السلام على البشير النذير سيد الكون الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، القائل صلى الله عليه وسلم: رغم أنف امرئ من أدرك رمضان فلم يغفر له، ثم رغم أنف امرئ من أدرك أبويه كلاهما أو أحدهما فلم يغفر له، ثم رغف أنف امرئ من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يقول المولى تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن تقوى الله تعالى هو سبيل إلى الفوز وهو سبيل إلى الجنة التي وعدها الله للمتقين. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni mwanzo nikihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndio chakula ambacho walihusiana waliokuwa kabla yetu, lakini na sisi tutaendelea kuhusiana ucha Mungu mpaka kiyama kitakaposimama. Katika siku ya leo Ijumaa, ulimwengu mzima, khatibu akipanda juu ya mimbar, cha kwanza ni kuhusiana juu ya ucha Mungu. Kwa hiyo nakuhusieni nikihusia nafsi yangu pia juu ya jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya leo nitatembea katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira na akaisimulia Al-Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake. Na hadithi yenyewe anasema Abu Huraira, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma sa'ida ala al-minbar qala amin, thumma qala amin, thumma qala amin. Fasalahu as-sahaba faqala alayhi salatu wassalam, ja'ani Jibril anifan faqala li raghima anfu imri'in man adraka ramadana falam yughfar lah faqul amin, faqultu amin. Thumma qala raghima anfu imri'in man adraka abawayhi ahaduhuma aw kilahuma falam yughfar lah faqul amin, faqultu amin. Thumma qala raghima anfu imri'in man dhukirta indahu falam yusalli alayk faqul amin, faqultu amin. Hadithi na vipengele vitatu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha au anatukumbusha ummati wake juu ya mambo matatu haya katika maneno mafupi, lakini yamebeba ujumbe mzito kwetu Waislamu. Abu Huraira anasema Bwana Mtume alipokuwa anapanda kwenye mimbar alisema amin, Kisha akasema amin, kisha akasema amin. Maswahaba baada ya kumaliza wakamuuliza Bwana Mtume, tumeona jambo la ajabu leo Mtume, kila unapopanda mimbar, kila unapokanyaga katika ngazi unasema amin, amin, amin. Ulikuwa unamaanisha nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hivi punde wakati ninapanda kwenye mimbar alinijia Jibril akawa ananiambia, ameangamia yule ambaye ameikuta Ramadhani au Ramadhani imemkuta, halafu Ramadhani inaondoka lakini hajasamehewa madhambi yake. Muhammad sema amin. Bwana Mtume akasema amin. Lakini jambo la pili, Jibril akaniambia tena, ameangamia yule ambaye atakuta wazazi wake wote wawili au mmoja wao akiwa hai, halafu hakupata bahati ya kuingia peponi. Muhammad sema amin. Mtume akasema amin. Lakini jambo la tatu ameniambia Jibril, ameangamia yule ambaye Muhammad utatajwa mbele yake na yupo hadhir, Muhammad utatajwa, lakini hata kutakia rehma wala hata kutakia maghfira wala hata kusalia wewe. Mtume sema amin, kisha Mtume akasema amin. Ndugu zangu, hadithi hii imebeba ujumbe mzito sana kwetu Waislamu. Kipengele cha kwanza, mtu ambaye Ramadhani imemkuta halafu Ramadhani inaondoka hujasamehewa madhambi yako, unakuwa umeangamia kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume, kwa sababu Ramadhani imebeba mambo mengi, imebeba vitu vingi, imebeba fadhaili nyingi za kufanya wewe Muislamu usamehewe. Kwanza, mwezi wa rehma; pili, mashaitani wanakuwa wamefungwa; lakini tatu, mwezi wa kutoa sadaka; lakini nne, ukifanya ibada moja unalipwa maradufu. Ni mwezi ambao umejaa neema ndani yake, mwezi ambao kama Muislamu usome Qur'an kwa wingi, mwezi ambao kama Muislamu utoe sadaka zako kwa wingi, mwezi ambao Muislamu ndio umfuturishe Muislamu mwenzio, mwezi ambao Muislamu unapokuwa kwenye ibada yako ya funga hautakiwi kusema maneno ya hovyo, hautakiwi kusema matusi. Inataka mwenendo na tabia yako Muislamu katika kambi hii ya Ramadhani ubadilike na kuwa mtu mkarimu, kuwa mtu wa mfano wa kuigwa kwa mwenendo na tabia zako. Ramadhani imebeba ujumbe mzito sana. Ramadhani imebeba fursa nyingi sana za watu kusamehewa. Sasa Bwana Mtume ndio maana akasema kama Ramadhani inakukuta halafu Ramadhani inaondoka wewe hujasamehewa, bila shaka utakuwa umeangamia. Nafikiri liko wazi na kila mmoja analijua. Ramadhani imebeba neema nyingi. Ramadhani ina milango mingi ya wewe na mimi kusamehewa. Ramadhani imejaa neema tupu. Ramadhani kuna qiyamu laili, salatu tarawih ambayo haipatikani katika miezi mingine, rakaa 8 au mpaka 20 unasali jamaa, miezi mingine hupati. Ramadhani unasoma Qur'an, unapata muda kusoma Qur'ani nzima kumaliza. Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amwe radhi, alikuwa anamaliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani mara tatu. Yaani kila kumi moja anamaliza Ramadhani, kumi la pili mara ya pili, kumi la tatu mara ya tatu. Hivi ndio walivyokuwa wanafanya wenzetu kutafuta fadhila za Ramadhani. Lakini sisi Ramadhani inakuja ndio unanunua kera, mnaweka nyumbani, watoto waanze kucheza, kupoteza muda. Muislamu hakuna muda wa kupoteza. Muislamu Ramadhani ni muda wa kufanya istighfar, kufanya dhikri, kumsalia Mtume, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Allah. Hakuna muda wa kupoteza. Lakini Ramadhani inaingia ndio tunanunua karata kwamba kupoteza muda. Muislamu inafika muda saa 10, 11 unachukua kipando chako unaanza kutembea, napoteza muda, navuta muda. Muislamu huna muda wa kupoteza. Muda wako wa maisha ni mfupi. Kumbuka na wangapi ambao tulianza nao Ramadhani leo hawapo. Wangapi ambao tulifunga nao Ramadhani ya mwaka jana leo hawapo. Sembuse mimi na wewe tutabaki mpaka lini? Tutakuwa mawe ya dunia. Sasa Muislamu katika Ramadhani huna muda wa kupoteza. Kila sekunde ya Ramadhani itaka uitumie kufanya istighfar, kutaka radhi za Allah kwa namna mbalimbali, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'an, kuongea maneno mazuri na wenzio, kuambiana yaliyo mema, kukumbushana mazuri, kusoma Qur'an, kuwahi sala zako za jamaa.
Ndivyo inavyotakiwa Ramadhani, hakuna muda wa kupoteza. Ukiona mtu anasema anapoteza muda, basi ndio ataingia katika hadithi raghima anfu mrin man adraka ramadhana falam yughfar lahu. Kwa sababu Ramadhani kwetu sisi ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ukikuta Ramadhani, jua wewe umepata kitu kikubwa sana katika maisha yako. Kuna wengine wamefunga Ramadhani 20, kuna wengine Ramadhani 10, kuna wengine Ramadhani 5. Sasa wewe unafunga Ramadhani 60. Kwa hiyo ukiipata Ramadhani, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amekupenda, umepata bahati kubwa, mlango wa wewe kuomba msamaha kwa Allah ili uende kuingia katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yupo daima. Ramadhana yantahi walakin Allah hayyun daimun la yafna. Ramadhani inaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yupo hai muda wote, na anataka wewe Muislamu umwabudu muda wote. Ramadhani ni mwezi wa kujifunga kibwebwe, kutafuta msamaha wa Allah, kuongeza ibada kwa namna tofauti katika njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Angalia katika Ramadhani, katika kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kuna watu wake anawaacha huru na moto wa Jahannam. Kulli lailatin lillahi lahu utaqaun ya'tiquhum minan nar. Kila usiku Mwenyezi Mungu kuna waja wake anawaweka mbali na moto wa Jahannam. Sasa ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ndio hiyo inaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yu hai. Mwenyezi Mungu yupo hai maghala popote, wakati wowote. Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa. Usiwe Muislamu wa Ramadhani, kuwa Muislamu wa kumjua Allah na kujenga hofu ya Allah katika moyo wako, ukijua kwamba Ramadhani itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Kwa niwahusie sana ndugu zangu, ibada za msimu Uislamu hatuna. Ibada ya msimu ni ibada ya haji peke yake, kwa sababu inakuwa wakati wa miezi maalum ya hija. Lakini kusema kwamba nitafanya hivi mimi ndamwabudu Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani, kisha Ramadhani na ngoja mpaka Ramadhani nyingine, unajua utakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujizoeshe na tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi atusamehe madhambi yetu na atuingize katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawaacha huru katika yale mausiku na moto wa Jahannam. Hicho kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, Bwana Mtume akasema raghifa anfu mrin man adraka walidayhi ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna, ameangamia yule ambaye amewakuta hai wazazi wake wawili au hata mmoja kati yao, halafu hajaingia peponi. Kwa maana kwamba wazazi wawili ni mlango na sababu kubwa ya kunifanya mimi na wewe kuingia peponi. Wazazi wawili ni amri ya Mwenyezi Mungu kuwatendea wema. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mola wako, ametoa amri Mola wako kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Jambo la pili, baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokumshirikisha na kitu chochote, jambo la pili kuwafanyia wema wazazi wawili au mmoja wao. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, itakapofikia mmoja wa wazazi wako au wote wawili wakawa watu wazima, basi usiwaambie neno uff, yani neno la kuwakaripia, mimi nimechoka, mimi nitafanya baadaye. Unamjibu mzee, unamjibu mzazi wako majibu ya kifedhuli, majibu ya kumkatisha tamaa, unajitengenezea moto wa Jahannam. Ndugu yangu, tuwafanyie wema wazazi wawili. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, Mwenyezi Mungu anasema wainamishie ubavu wako kwa kuwaonea huruma. Waqul rabbi ighfir lahum waqul rabbi ighfirhuma kama rabbayani saghira, na useme ee Mwenyezi Mungu, naomba warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Umri ambao umefikia saizi wewe, mpaka umefikia umri wa kuwa mtu mzima, umepita katika steji nyingi kufikia umri huo. Kwanza mama yako toka mimba inatungwa katika tumbo lake, baada ya kukutana na mzazi wako wa kiume, Madhila aliyokuwa anayapata ni makubwa sana kubeba ujauzito wako wewe. Toka mwezi wa kwanza, wa tatu mpaka wa nne, mama anahangaika, hiki akipenda kula, hiki akipendi kula. Wengine wanafika mahali wanakula udongo, wengine wanakula majani. Kwa shida na raha anahangaika ili Mwenyezi Mungu kiumbe kilichokuwa tumboni akiweke hai aje kukizaa itakapotimia miezi 9. Hiyo adhabu peke yake fikirie, mama anaipata muda wa miezi 9. Mwaka mmoja kasoro miezi 3, mama anabeba ujauzito wako. Mama huyu anahangaika usiku na mchana, wewe kwanza machungu ya kujifungua anayajua yeye mama jinsi gani amepata uchungu wewe kujifungua. Lakini mzazi wako baba yako anahangaika kuhakikisha kwamba mama anapata kile anachokitaka ili kumweka katika mazingira mazuri. Sasa wazazi wako wamehangaika mpaka wewe umekuja kuwa mkubwa, unaota ndevu, unaota mvi, wanajifanya kwamba sasa wewe ni mbabe. Ndio maana Bwana Mtume akasema ameangamia yule ambaye amewakuta wazazi wake wote wawili au mmoja wapo, kisha akashindwa kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu, wazazi wawili ni muhimu sana kuwalea kama watoto, kuwaangalia kama watoto. Ni dhahabu wazazi wawili kuwa nao. Ibn Mas'ud, sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake alimwagiza glasi ya maji, kenda karudi, anakuta mama yake amepitiwa usingizi, amelala. Yule sahaba alishika glasi ya maji, hakuondoka wala hakumwamsha mama yake, amesimama pale mpaka mama alipoamka akampa yale maji. Aliogopa, anasema niliogopa nisije nikamsumbua nikamstua mama yangu, nikawa nimemfadhaisha, akawa nimemuudhi. Kwa hiyo alisimama na glasi mpaka mama alipoamka akampa maji. Mimi na wewe tumewafanyia nini leo wazazi wetu? Leo mzazi wako anatangulia mbele ya haki, wewe unatanua katika dunia, huna habari kama ulikuwa na baba na mama ambao walikuleta duniani. Wazazi wanatakiwa kuondoa msamaha unapotangulia mbele ya haki. Muombee istighfari mama yako, muombee istighfari baba yako, daraja yao inapanda peponi. Halafu wanauliza hili limetoka wapi? Wanauliza malaika, anna lana anna liya hadha, hili limetoka wapi? Anaambia bistighfari walidayka salih, kwa sababu ni kwa msamaha wa mwanao mwema ulimwacha duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuwa wema kwa wazazi. Usifikiri kwamba kumfanyia mzazi jeuri unatengeneza, ujue kwamba unaharibu duniani na akhera. Na kuna mambo mengine kumfanyia ubaya mzazi wawili, al-uququl walidaini min al-muhlikat min as-sab'i al-mubiqat, kumfanyia ubaya mzazi au wazazi wawili ni katika mambo saba yanayoangamiza. Yatakuangamiza duniani, lakini yatakuangamiza na akhera. Kwa Bwana Mtume katuhusia kusema kwamba ameangamia yule ambaye amewakuta wazazi wake wote wawili au mmoja, kisha akashindwa kuwafanyia wema, ukawa mjeuri kwa wazazi, ukawa na kiburi kwa wazazi. Ndugu yangu Muislamu, jua mafanikio yako ya duniani na akhera yatakuwa hayapo. Utahangaika, lakini hutapata kitu. Kwa hiyo ndivyo Bwana Mtume anatuhusia tuwafanyie wema wazazi wawili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atuhi. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara nyingine tena nikihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kuhusiana kucha Mungu, kwani ni jambo ambalo tumehusiwa sisi na waliokuwa kabla yetu. Jambo kubwa walikuwa wanahusiana ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika kipengele cha tatu cha hadithi ambayo nimeisoma, Bwana Mtume anasema aliambiwa na Jibril, raghima anfu mriin man dhukirta indahu falam yusalli alayki, ameangamia yule ambaye Muhammad sallallahu alayhi wasallam umetajwa mbele yake halafu akashindwa kukusalia, yani kukutakia rehma na maghfira. Yani ukisikia Muhammad anatajwa Muislamu, indaka umtakie rehma, useme sallallahu alayhi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad, umtakie rehma bwana Mtume. Sasa ameangamia yule ambaye Mtume ametajwa mbele yake alafu hujamtakia rehma wala hujamswalia. Jibril akamwambia Mtume sema amin. Mtume akasema amin. Na ndugu zangu, kumswalia bwana Mtume ni amri katika Qur'an. Katika surati Al-Ahzab Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma huyu mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu, basi mtakieni rehma mtume, alayhi wasallimu taslima, na mumtakie salamu, mumtakie amani na mumtakie rehma mtume huyu ambaye Muhammad. Hii ni amri ndani ya Qur'an. Ndugu zangu, mtume wetu Muhammad amepambana na madhila makubwa katika kufikisha Uislamu kwetu sisi. Leo mwaka 1440 na kitu, na hii miaka imeanza hii ya kuhama Maka kwenda Madina, lakini vita ilikuwa kubwa, na hii yote Mwenyezi Mungu alitengeneza tuone umuhimu wa dini hii ya Kiislamu, tuone jinsi gani dini hii ni dini ya haki. Bwana Mtume alifika mahali analingania watu, watu wakamfuata wakuu wa Makureshi, wakamwambia, "Ee Muhammad, achana na hii dini, tutakupa mke unayotaka mzuri unayechagua katika kabila lote, tutakupa mali yote unayotaka, tutakupa chochote unachokitaka katika dini, lakini hii dini yako hebu achana nayo, umekuwa unatukerakera." Mtume akawaapia akamwambia, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, lao kama mnaweza kuchukua jua kuliweka katika mkono wangu wa kulia na mwezi mkaweka katika mkono wa kushoto ili kunipa adhabu mimi niache dini hii, dini ya Mwenyezi Mungu, sitaiacha dini hii, sitaacha kulingania dini hii mpaka Mwenyezi Mungu anichukue mimi au aidhihirishe dini yake. Sasa hebu angalia jinsi gani Bwana Mtume juhudi yake ilikuwa katika dawa kufikisha leo. Leo duniani Waislamu tuko wangapi? Na hawa wote wamepata uongofu kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ni mtu muhimu kwetu sisi Waislamu kumtakia rehma na kumwombea maghfira Bwana Mtume. Kazi aliyofanya ni kubwa. Sasa ndio maana akasema ameangamia yule ambaye Muhammad unatajwa mbele yake halafu amekaa kimya, naye ni Muislamu, kakaa kimya, hana habari kama mtume wake katajwa. Indaka mapenzi yako kwa mtume yawe kuliko nafsi yako, mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu yawe kuliko nafsi yako. Na ndio maana kitu unachokipenda kikitajwa basi unaamanika mara moja. Ndivyo ndivyo tumpende mtume, tumpende kikweli mtume, sababu mapenzi ya mtume kwetu sisi ni wajibu, na kumsalia mtume kwetu ndiye ambaye kiongozi wetu aliyetuongoza njia ya kwenda kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, ukisikia mtume anatajwa basi haraka sana sema sallallahu alayhi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sahbihi wasallam. Na ndiyo maana sasa Muislamu kila siku unaposali sala tano kuna kipengele kwenye tahiyatu unamsalia bwana mtume, unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Muislam, katika sala zako tano za fardhu unazosali, kila unapokata tahiyatu unamsalia Bwana Mtume. Kwa ndugu zangu, tunahusiana, ibada ya sala inajenga imani, ibada ya sala inajenga hofu ya Allah, ibada ya sala inakufanya wewe Muislamu uongee na Mwenyezi Mungu, kumkurubia Allah kwa namna tofauti. Unapokuwa katika sijida tayari umeonyesha kwamba wewe si lolote si chochote, umeweka paji lako la uso chini kwa ajili ya hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, Ramadhani inaisha na sisi tusiache ibada ya swala ili tupate kumswalia Bwana Mtume. Lakini kila tunapomsikia Mtume anatajwa lazima tumswalie, tusingoje kumswalia Mtume kwa mwaka mara moja. Unasema tunaandaa maulidi ya kumswalia Mtume. Mtume anataka kuswaliwa kila siku, tena siku ya Ijumaa Bwana Mtume anasema man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kutusalia mara hii moja, kutakia rehema mara moja, mimi ninamtakia rehema mara 10. Kwa ni nafasi nyingine Muislamu kujitengenezea njia nzuri, kujitengenezea maghfira na kujitengenezea njia ya kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala al-bashir an-nadhir, fa inna Allah ta'ala amarakum bidhalika faqala fi kitabihi al-aziz al-hakim, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma 'anil khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa 'anil 'ashrati al-mubashirin bil jannah, wa 'an zawjati rasulillahi ummahatil mu'minin, wa 'anil muhajirin wal ansari wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيام شهر رمضان وقيامه، وعده علينا رمضان أعواما بعد أعوام وسنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعند الصراط دليلا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأتم وأجل وأكبر، وأقم الصلاة.